Nikwambie kitu kimoja, mimi mwenzio unajua kuoa, sijui kuacha. Unacheka? Yaani kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakufahamisha ujue. Mimi utoto kwangu mimi sipendi. Na ujinga ujinga mimi kwangu sipendi. Naomba ujirekebishe bwana. Hizi tabia sijui za nini nini, sijui mashoga mashoga mimi sizipendi. Sijui tabia za nani nani upunguze sasa hivi bwana. Umenielewa eh?
Shakuelewa.
Sasa isije kuwa mimi na yeye tunavyokwenda kwenda hivi afu naanza matatizo, mimi sipendi bwana. Simu inaita. Mpokelee.
Halo. Vipi? Nitoke. Halo.
Nani?
Huyu Aisha ananipigia.
Anasemaje?
Ananiambia kwa kuna shughuli, sasa kwa ananikumbusha kuhusu kwenda kuchagua sare. Yaani vijora.
Umesema nani?
Aisha, kwa kuna shughuli, kwa alikuwa ananikumbusha kwenda kuchagua sare.
Sasa mbona namba imetokea Ngosha?
Ametumia tu namba ya Ngosha, simu yake haina salio. Kwa hiyo alikuwa ananikumbusha kwamba nikamsaidia kuchagua vijora.
Huo utoto juu unaoleta wewe.
Kweli mume wangu.
Nimetoka kuzungumza sasa hivi hapa mimi. Nimetoka kuzungumza sasa hivi hapa kwamba mimi ujinga ujinga na utoto mimi kwangu sipendi. Sasa unaniongopea vipi kwamba na alikupigia simu Aisha kati namba imetokea ya Ngosha?
Simu yake haina salio mume wangu, ndio maana kaazima kwa Ngosha akanipigia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Ngosha na Aisha wapo karibu, si ndio maana yake? Mimi utoto sipendi bwana, na ujinga ujinga mimi sipendi bwana.
Mume wangu niamini kweli.
Na ujinga ujinga mimi sipendi bwana. Sasa kwa nini sasa nakupigia na nakwambia kwa nini asinipigie mimi sasa?
Simu yake haina hela, kamwazima Ngosha ndo kanipigia
Sasa huyo Ngosha kwa nini sasa azime simu ya Ngosha akupigie wewe? Kwa nini usinipigie mimi? Lini sasa yeye kwenda kuchukua nani vijora hivi?
leo sasa hivi.
Kwa na mimi unaniambia sasa hivi unataka kuondoka, si ndio?
Mume wangu lakini sikaniomba tu. Mimi ndo nilitaka kukupa taarifa lakini aliniambia muda mrefu.
Nimetoka kuongea sasa hivi mke wangu kwamba sasa hivi wewe umebadilika. Maana yako kubadilika sio kwamba umebadilika sura, sijui umebadilika nini, umebadilika tabia. Yaani tabia zako sasa hivi zimebadilika badilika badilika. Kwa nini? Yaani mimi sikuelewi kabisa. Nenda afu ukirudi sasa mimi utaniambia vizuri. Uko una Aisha wako yani, afu nitamtafuta sasa Aisha kwamba kukiona jambo lolote anipigie mimi, sio akupigie wewe bwana. Nenda kajiandae. Mbona ananichanganya hii namba ya Ngosha hii? Alafu anajitia na nzuga mimi yani. Leo mwache tu, mimi nitajua tu. Chopa, upo mdogo wangu?
Oh, mjomba. Safi kwema.
Wema bwana, vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Mambo yanaenda.
Hai, mbona tuona?
Mjomba bwana, jua linawaka.
Ndio, naliona mimi jua linawaka mjomba.
Basi mihangaiko mihangaiko tunapishana pishana.
Aha. Kumbe mihangaiko mihangaiko ya binadamu hiyo.
Bwana wewe. Niambie mjomba.
Chopa bwana, mimi nilikuja nyumbani kwako pale. Bahati mbaya sija kukuta. Lakini leo Mungu katukutanisha. Mimi bwana nataka umfikishie salamu huyu rafiki yako nani huyu? Nani huyu? Nani huyu mtoto nani nakuona naye sana pale, nani huyu?
Nani mjomba?
Huyu anayekopesha kopesha vitu nani huyu?
Mkopesha vyombo? Ngosha.
Yeye Ngosha bwana. Ngosha bwana ananitafuta matatizo mimi. Ngosha anatafuta ugomvi na mimi. Sasa mimi matatizo na vijana mimi sipendi. Naomba unifikishie salamu zangu bwana. Umwambie Ngosha bwana mimi sitaki matatizo na yeye. Umwambie Ngosha mimi matatizo na yeye sipendi. Umeona bwana? Kwa mimi matatizo na yeye mimi sipendi bwana. Naomba ukamwambie bwana. Ukamwambie bwana mjomba anasema kumfuatafuata mkewe uache. Sijui umenielewa?
Mimi mjomba nimekuelewa.
Nimesemaje?
Lengo la madhumuni la mazungumzo yako ni kutaka nifikishe ujumbe kwa Ngosha aachane na tabia ya kutembea na mkeo.
Ndio.
Na mimi mjomba niseme kwamba nitafikisha kwa 100%. Unajua mjomba, ili swala ukiachilia mbali duniani, hata pia mbinguni, hiki kitu hakiruhusiwi, hakikubaliki kabisa.
Umeona eh?
Kwa hiyo mimi mjomba na kuhakikishia kwa 100% ili jambo nitalifikisha.
Mjomba, mimi utoto sipendi.
Nafahamu hilo mjomba.
Ujinga ujinga mimi sipendi. Hivi toka unavyonijua wewe mjomba, umeshawahi kuona hapa mtaani mimi nimegombana na watu?
Bado.
Eh?
Bado.
Umeshawahi kuona nimekwazana kwazana na mtu hapa mtaani? Eh? Sasa Chopa ananitafuta. Ananitafuta nionekane mimi mbaya, nionekane mimi nina matatizo. Mimi matatizo mimi sipendi bwana. Mimi kugombana gombana na vijana mimi sipendi. Mimi sipendi matatizo na watu. Unanielewa mjomba?
Nakuelewa mjomba.
Naomba bwana ukamwambie bwana.
Basi na shaka mjomba. Mimi nitafikisha salamu zako.
Haya bwana. Zimefika eh?
Mjomba, hizo zimefika.
Kama umenielewa umfikishie bwana. Haya bwana.
Haya mjomba.
Haya bwana.
Huyu Ngosha anachokitafuta atakipata. Yaani kote alikotembea, lakini hapa amenasa. Ila atavuna alichokipanda, maana anayezingatia heri bali shari itamuepuka, lakini anayekumbatia shari, shari itamu.
Nimechoka sana. Kikweli huyu mzee anapenda mtoto anashika kila mtu. Nakupenda. Nakupenda. Chochote kile unachotaka mimi nitakufanyia. Sasa hivi naenda kukopa. Nitakuwa nakuja na daftari langu madeni yote siandiki. Una kisufuria, unataka bakuli, mimi naongea bure. Mambo haya.
Nimeenjoy kwa show ulionipa. Nimeenjoy sana. Nadhani kwamba kadri siku tunavyozidi kuendelea tutakuja kupata vitu vizuri zaidi ya hivi.
Nishazoea maneno yako. Kila siku tu msemo wako ndio huo huo.
Kweli.